Chanda, KTN, katika majengo ya Bunge.
Na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameishtumu serikali kwa ongezeko la matukio ya uhuni, akiwahusisha maafisa wakuu serikalini na shambulizi dhidi ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi katika kaunti ya Kisumu, pamoja na mpango ambao unaodaiwa kupangwa kuvuruga mikutano yake eneo la Kikuyu baadaye siku ya Jumamosi. Gachagua aliyezungumza eneo la Laikipia Kaskazini ameonya chama cha ODM kwa kile ambacho anadai kuwa ni njama ya Rais William Ruto kukidhoofisha kwa kufadhili wagombea wa UDA katika ngome za ODM. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa mara nyingine ameishtumu serikali kwa kile alichokitaja kama matumizi ya wahuni kunyamazisha wanaokosoa serikali, akieleza kuwa shambulizi dhidi ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi jijini Kisumu lilipangwa na maafisa wa serikali.
I have been attacked a record 24 times, 5 of them in churches. It cannot be that a PS for internal security charged with the responsibility of maintaining law and order, of taking care of the people of Kenya, is the one who is organizing goods to fight people. They had to source.
Gachagua amesisitiza kuwa ana habari ya mpango sawia wa kutumia wahuni kuvuruga mikutano yake eneo la Kikuyu Jumamosi hii. Amesema mbinu kama hizi hazitapunguza ushawishi wake wa kisiasa eneo la Mlima Kenya.
Kimani Ichung'wah alitisha ati atakuja kuvuruga mkutano yetu. Saa hii anapanga wahuni kuharibu maduka, kuharibu biashara, kupiga watu. Nimeshitaki yeye jana kwa William Ruto, lakini ni kibarua ya bure nilikuwa nafanya kwa sababu mwenye kumtuma ni Ruto. Hata ukijaribu kuleta fitina ya uongo na nini, huwezi toa Rigathi Gachagua kwa roho za Wakenya.
Aidha, amekionya chama cha ODM dhidi ya kumwamini sana Rais William Ruto, akisema kuwa serikali imepanga kuwafadhili wagombea kupitia chama cha UDA katika ngome za ODM.
He has organized with Raymond Omolo to sponsor candidates in the whole of Nyanza against ODM. They will be sponsored on UDA. They are being funded by the state and they will be backed up by goods. I want to tell ODM, you will have no seats in Nyanza.
Pia amepuuza kampeni za hivi karibuni za kumchafulia jina kuhusu madai ya kunyima urithi familia ya ndugu yake marehemu Nderitu Gachagua, akisema kuwa amewasamehe jamaa waliohusika.
Even our own families that are used by Ruto to give false testimony against us, we still love them because they are family. Because you cannot run away from family.
Ken Gachuhi, KTN.
Watu wanne wanaohusishwa na mauaji aliyekuwa mbunge